Mtazamaji wa Television Tumaini, kuna wawezeshaji wa utume wa familia ya Nyumba Aminifu, Bwana na Bibi Alfred Katana, ambao basi watatupitisha japo kwa ufupi kwenye utume huu wa familia, hususani uchambuzi na tafakari ya maisha ya familia kwa mfumo wa nyumba. Joshua kwenye somo la kitabu cha Joshua sura 24 aya 15 anasema, mimi na nyumba yangu tamtumikia Mwenyezi Mungu. Basi fuatana nasi kupitia channel hii pendwa Aminifu TV pekee ndio ambayo inakuletea haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yeah.
Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Mbele yenu ni familia ya Mr. and Mrs. Katana. Tunayo furaha sana kujumuika mbele yenu katika kujifunza mambo muhimu hasa katika ndoa, na zaidi katika siku ya leo tumekuja kuwasilisha kwenu namna ya kujenga nyumba yetu aminifu.
Tunatumia kuwasilisha ujumbe kwa wanandoa kupitia mfano halisi kabisa ya nyumba aminifu. Kwa hiyo tunaomba muwe tayari kwa ajili ya kupokea kile kitu ambacho tumewaandalia kwa ajili ya wanandoa kutumia mfano mrahisi tu wa nyumba, kama nyumba ilivyo. La nyumba inakuwa na vitu muhimu 10, vitu muhimu 10 ili nyumba iweze kukamilika. Na kitu cha kwanza kama kwenye maisha ya ndoa, kutumia nyumba aminifu, kitu cha kwanza cha kuzingatia,
Tunatafuta eneo.
tunatafuta eneo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunapoingia kwenye kuanzisha familia lazima tuwe na eneo. Unapoenda kuanza ujenzi wa nyumba lazima uwe na eneo, uwe na ploti. Na eneo kwa katika modo yetu ya nyumba aminifu tunaashiria ni wito. Ukishaingia kwenye maisha ya ndoa unatambua pia kuna unaenda kupata labda watoto, utapata kuna watu ambao utaweza kuishi nao, lazima uwezeshe kuweza kutambua wito wao. Kuna miito mbalimbali ambayo Mungu ameweza kutujalia. Unaweza kawa na wito wa ualimu, kama mmoja amesema kwamba walimu ni karama, kwa hiyo ina maana ni wito wako pia. Kwa hiyo kwenye eneo maana yake lazima uweze kutambua wito wako ni upi.
Jambo la pili ni msingi.
Lazima uwe vizuri kuweka msingi unapoamua kujenga nyumba, na msingi halisi kabisa, na msingi ambao katika ujenzi wa nyumba yako na maisha yako ya ndoa, msingi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu wetu, kwa sababu neno ndio msingi wetu, lazima uhakikishe unafanyaje, unamjua Mungu, unamtegemea Mungu katika maisha yote ya ndoa.
Ya, katika msingi hapo pia inabidi, kwa sababu tunajua kwamba Mungu wetu ndo aliyetuumba, yeye ndo msingi wa mambo yote. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi ama uhai wetu sisi na katika familia yetu, chochote ambacho tunaweza kukifanya ndani ya familia yetu lazima kianze na Mungu kama msingi ama kama mwanzilishi wa mambo yote katika familia. Jambo la pili ni jambo la tatu ni nguzo.
Kwenye nguzo, kwa sababu tumeshaweka msingi, lazima uhakikishe unakuwa na nguzo. Nguzo inakusaidia kuendelea kusimama imara, usiweze kuyumbishwa. Kwa hiyo lazima nguzo za familia ziweze kusimama imara, na nguzo imegawanyika katika maeneo mangapi?
La tano.
Matano, ambaye ni jambo la kwanza ni Mungu mwenyewe.
La kwanza Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo lazima nguzo yako uisimamishe kwa Mungu mwenyewe, familia yako iweze kusimama, iweze kuimarika, maadili ya kifamilia yaweze kuwa imara, kustawi vizuri familia yako, lazima uanze na nguzo ya Mungu mwenyewe.
Nguzo, I mean katika nguzo hapo, jambo la pili ni upendo.
Lazima muwe na upendo wa kweli kati ya wanandoa au wewe na watoto au watu wengine ambao unaweza kuishi nao. Kwa upendo.
Ni nguzo hivyo hivyo. Nguzo ya tatu ni uaminifu.
Sio jambo la tatu. Kwa hiyo ulikuwa sawa kabisa.
Haya, nguzo ya pili, ya tatu ni uaminifu.
Lazima kuwepo na uaminifu kati ya wanandoa. Maanake uaminifu, kwa sababu umeshaamua kumpenda, tumesema kama ilivyo nguzo ya pili, upendo. Maanake unachokipenda siku zote utakilinda. Amina.
Amina.
Hata mimi hapa namlinda mke wangu, najitahidi kuwa mwaminifu kwa hali na mali na kwa gharama zote zile, ili niweze kuwa mwaminifu kwake.
Mama, mbona ukamatii?
Kwa hiyo uaminifu ni jambo la msingi sana.
Jambo la nne ni nini?
Nguzo ya nne.
Nguzo ya nne ni
Ni mawasiliano. Lazima kuwepo na mawasiliano kati ya wanandoa. Mfano, utambue wakati gani pengine mwenzangu yuko tayari kwa ajili ya tendo la ndoa au hayupo, yuko kwenye kipindi cha ukavu au yuko kwenye kipindi, lazima uweze kufahamu hayo. Hayo yote huwezi kuyajua bila kuwa na mawasiliano. Alafu mawasiliano pia kwenye familia au kwenye maisha ya ndoa, mawasiliano, jambo la kwanza la mawasiliano ni katika sala. Lazima tuwe watu wa kusali, kudumu katika kumtegemea nani? Mungu. Na pia mawasiliano mengine tunapitia katika nini? Ibada za misa takatifu. Unapata mawasiliano namna mbalimbali ambazo unaweza kuwasiliana. Kwa mawasiliano yamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Mawasiliano kati ya mtu na mtu au mume na mke au watoto mume, wazazi na watoto au sisi na Mungu. Kwa hiyo ndo nyanja mbalimbali za mawasiliano.
jambo la tano, tunatunza uhai. Nguzo ya tano,
Kuheshimu na kutunza uhai. Kwa hiyo lazima tuheshimu. Kwenye nguzo hii lazima tuweze kuheshimu, tuheshimiane, na tuweze kuhakikisha tunapambana kwa hali na mali katika kufanyaje? Kutunza uhai.
kutunza uhai.
Hamwezi kutunza uhai bila kuheshimu uhai. Kwa hiyo lazima muheshimu kwanza uhai, alafu na kutunza, kwa sababu ni kitu cha thamani ambacho Mungu anaachilia. Kama wewe ulivyotunzwa na ukafikia hapo, maana yake uliheshimiwa, ndio maana ukatunzwa. Kwa hiyo na wewe hauna budi kufanya vivyo hivyo.
Katika kuendelea kwetu kujenga nyumba aminifu, kitu kinachofuata tunaweka ukuta.
Ndio. Kwa hiyo ukishatafuta eneo, ukishajenga msingi, ukishaweka nguzo, unaweka ukuta. Ukuta ni ishara ya ulinzi, vitu vya thamani ambavyo kulinda vitu vya thamani ambavyo viko ndani ya nyumba. Na vitu vya thamani mfano ni kama vitu vya thamani ambavyo viko katika ukuta. Cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutambue kwamba Mungu ni wa thamani kwetu. Yeye ndio mwanzilishi wa sisi kuweza kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo lazima utambue hicho ndio kitu cha kwanza cha thamani kabisa. Kitu kingine cha thamani ndio hizo hizo tunu. Kwa hiyo kitu cha pili cha thamani, baada ya kutambua kwamba ni Mungu, Mungu ni wa thamani kwetu, cha pili kinachofuata ni wanandoa wenyewe, mwenzangu wa ndoa. Huyo ndo wa thamani kwangu kwanza, kabla sijaangalia vitu vingine vyote. Kwa hiyo nikishamwangalia Mungu kwanza, na kuja namwangalia huyu ndo wa thamani anayefuata kwenye hierarkia ya nani ya vitu vya vipaumbele vyako. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, cha pili ni wa mwenzangu wa ndoa. Kwa hiyo lazima niweze kumthamini. Alafu cha tatu kinachofuata nini? Watoto. Zawadi ambazo Mungu anatujalia lazima tuhakikishe tunaweza kuwalinda, tunawathamini, tunawapa stahiki zao ambazo wanastahili. Kingine ni kazi.
Kazi.
Kwa hiyo baada ya kwa kingine ni kazi. Kazi ni kitu cha thamani pia katika maisha ya ndoa kwa ajili ya kukusaidia kuweza kupata mwendelezo wa maisha, kupata stahiki za kimaisha, muweze kuendesha maisha yenu vizuri. Ya mwisho katika ukuta ni wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo wengine wote ambao wanatuzunguka pia ni wa thamani. Hapo sasa ndio wanapata labda kuna wajomba, kuna wakwe upande wote, alafu na majirani. Hao ni wa thamani sana, wazazi wetu ni wa thamani sana, kwa sababu bila sisi kuwepo, bila wao kuwepo sisi tusingekuwepo. Kwa hiyo ni wa thamani, sio kwamba tunawaweka mwishoni hatuwathamini, hapana, tunawathamini, ila lazima uangalie tunaenda kwa utaratibu.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna ugomvi mwingi kwenye ndoa, kwa sababu tunashindwa kuweka mpangilio wa mambo katika ile nani oda inayotakiwa na Mungu. Kwa hiyo ni Mungu kwanza, alafu mwenzako, zeni watoto, kazi na anayofuata ni mengine. Tunaingia nguzo inayofuata. Jambo lingine kwenye yale mambo 10. Kwa hiyo tumeshaona, tumeshajenga ukuta. Baada ya ukuta, nyumba yetu lazima iwe na nini? Na mlango. Nyumba yetu lazima iwe na mlango. Mlango ni kwa ajili ya kuruhusu vitu vizuri viingie na vitu vibaya viweze kutoka. Kwa hiyo pia mlango unasimamia mambo makuu matatu ambayo ni mamlaka, wajibu na majukumu. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo katika ndoa kuna majukumu ya mwanamke, kuna majukumu ya wanaume tu ambayo wengine hawezi kufanya. Mfano, huyu mke wangu anaweza kubeba ujauzito na ndio maana aliweza kuletea mtoto mzuri namna hiyo. Hiyo ni majukumu ya kipekee ambaye anaweza kufanya, mimi siwezi kuyafanya. Lakini asingempata bila mimi kutimiza majukumu yangu, wajibu wangu wa kuweza kuhakikisha naweka mbegu kwake. Kwa hiyo yeye ni yeye, hiyo hawezi kufanya yeye, yeye anapokea. Kwa hiyo ni baadhi ya wajibu au majukumu ambayo naweza kufanya mimi peke yangu, lakini kuna majukumu mengine lazima tufanyeje? Tushirikishane. Mfano majukumu ya kuweza kuimarisha uchumi wa familia lazima tushirikishane. Tunapanga mke wangu hapa tunafanya nini? Hayo ni majukumu ya kuweza kushirikishana katika familia.
Jambo la sita,
Ya kwenye nani, jambo la sita inayofuata kwenye nyumba aminifu ni madirisha.
nyumba ni madirisha.
Madirisha ni kwa ajili ya kuruhusu mwanga kuingia na hewa nzuri kuweza kuingia, alafu hewa chafu kuweza kutoka. Madirisha pia yanasimamia, inatukumbusha kuhusu kuweza kuheshimiana, tuweze kusameheana, tuweze kusameheana. Kwa hiyo ina maana tukifungua madirisha, na ndio maana Papa kama sikosei ni Paulo wa 16, Benedict wa 16 alisema fungueni madirisha ili hewa iweze kuingia katika kanisa Katoliki, maana yake tuweze kuhubiri Injili. Kwa hiyo na sisi lazima tuweze kufanyaje? Tufungue madirisha, tuweze kusameheana, tusiweze kubeba vinyongo kama wanandoa.
Jambo la saba,
Naishi maisha ya sakramenti.
Kwa hiyo madirisha pia inaashiria maisha ya sakramenti, masakramenti mbalimbali ambayo tunaitiwa katika kanisa Katoliki tuweze kuyaishi. Kwa hiyo yapo masakramenti mbalimbali, masakramenti 7 ambayo kila mmoja anafahamu.
Kuna sakramenti 7.
Kwa sababu ya muda hatuna haja ya kuyataja.
Asante.
Jambo la saba, ukishaweka madirisha, inayofuata unaweka paa.
paa.
Endelea.
Paa ni kwa ajili ya kuzuia vitu vingine ambavyo vinaharibika visiweze kuharibu mahusiano yenu katika familia. Paa zaidi inasimamia katika ufahamu, kuweza kufahamu mambo mbalimbali, kupata maarifa mapya. Na ndio maana hata neno inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hatupati ufahamu wetu hauna vitu vya kutuwezesha kuweza kusonga mbele.
Hapo katika paa pia kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba tunapaswa kuruhusu tunapaswa kuwa na ufahamu. Ufahamu tunatukaa tunao sisi wenyewe, lakini ufahamu zaidi tunaupata kutoka kwa wengine. Kwa hiyo wakati mwingine turuhusu kuwa wanyenyekevu, turuhusu kujifunza kutoka kwa watu wengine, kwa sababu tutakapokuwa tumekaa wenyewe tukaishi tu vile tunavyovifahamu sisi wenyewe, itakuwa ni ngumu kuenenda sawasawa na ulimwengu ambavyo unaenda. Lakini tukiruhusu kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wengine, tunazidi kupanua knowledge yetu na kupata mambo mapya na kujifunza na kuenda sawasawa na dunia vile ambavyo inaenda na vile Mungu ambavyo anataka tuende.
Amen. Pia ukishaweka paa lazima uhakikishe unaweka uzio au fence.
Mama pale amepata wasiwasi, anawaza.
Kitanda.
Haya, haina shida. Kitanda. Kwa hiyo tunaweka kitanda, maana yake sehemu ya madhabahu ambayo tunahitaji kuhakikisha tunaadhimisha tendo letu la ndoa vizuri.
Ndio hapo katika kitanda pia kama neno linavyotuambia Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, ili Mungu aweze. Tunaona hata katika ibada takatifu ya misa takatifu, mahali pa altare kila siku panasafishwa, panapambwa, panatunza vizuri, ili kile cha uchafu wote usiweze kuingia. Ndivyo hivyo katika madhabahu yetu ya ndoa, katika kitanda chetu tunapaswa kukitunza, kukiheshimu na mtu yoyote asiweze kuchezea. Kama ilivyo madhabahu takatifu haiwezi kuchezewa na watu wengine, imewekwa special kwa ajili ya azimisho la misa. Basi hivyo hivyo tunapaswa kutunza malazi yetu na kuyaheshimu na kuyafanya yaweze kuwa na thamani wakati wote.
Na tukumbuke kwamba kitanda ni sehemu ya kama kiwanda chetu cha kuweza
Kuzalisha watoto.
kuzalisha watoto. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana, ni sehemu nyeti. Ili tusichukue muda mwingi sana, twende jambo nyingine. Jambo linalofuata ni uzio au fence. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi, kutenganisha vitu ambavyo viko ndani ya nyumba yako na vitu ambavyo viko nje ya nyumba. Sio kwamba ujitenge na wao kabisa, lakini unapima vitu gani ambavyo hautaki. Zaidi kwenye uzio au fence inaashiria ulinzi, malezi kwa watoto. Kwa hiyo na fence ina sehemu mbili, sehemu ya kulia na sehemu ya kushoto au upande wa kushoto. Upande wa kulia ni kwa ajili ya kuwawezesha kuachilia watoto waweze kujisimamia wao wenyewe, waweze kuangalia hili ni jambo jema au ni jambo baya, yaani waweze kuwa na msimamo thabiti wa wao katika kufanya maamuzi. Na upande wa kushoto ni kuachilia mafundisho ili kuendelea kuwaimarisha zaidi, mafundisho ya kiimani waweze kuingia kwenye mito mbalimbali. Amina. Kwa hiyo tunaendelea jambo linalofuata, jambo la mwisho. Baada ya kuweka fence au uzio, jambo la mwisho ni kuangalia wengine. Wengine maana yake kama wanandoa sisi ni kama taa tunaangaza kwenye jamii. Kwa hiyo hatupo kwa ajili yetu, lazima tunawaangazia jamii inayotuzunguka, wajifunze kutoka kwetu na sisi tuweze kujifunza kutoka kwao. Kwa hilo ndio jambo la 10 na la msingi sana kuweza kulizingatia. Kwa hiyo lazima tuangalie na wengine wanaotuzunguka.
Amina. Hapo katika watu wengine tunaona tu kabisa hata katika maisha ya kawaida tunaambiwa kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mwanao. Tunalea familia, mtoto tunapopata kama familia, tunapojaliwa kupata watoto, nisiweze kuwatunza watoto wangu kama wa kwangu peke yangu, ama mtoto wa wengine nikamwona ni wa kwao peke yao, bali niweze kulea watoto wengine kama ninavyowalea watoto wangu, na watoto wangu hata wanapokuwepo nje ya kwangu, na wenyewe walelewe na watu wengine, wawaheshimu kama wanavyoheshimu baba yake nyumbani na mama yake nyumbani. Kwa hiyo kuwaheshimu watu wengine na kuwaona na kuwachukulia watu wengine sawa na wazazi wako nyumbani. Sio anakuwepo na heshima nyumbani, lakini anapofika huko kwa watu wengine anafanya mambo yasiyokuwa na stahiki inayofaa.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaomba mpokee kidogo ambacho tumeweza kuwapa kwa ajili ya kuimarisha ndoa katika mfumo wa nyumba aminifu. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya msingi tumeviruka kwa sababu ya muda. Mfano pale kwenye mwenzako wa ndoa kuna kuambatana pale, lazima muweze kuambatana, mshikane pamoja, muishi pamoja, mpande muwe marafiki, muishi wema na muishi
Kwa hiyo kuna miunganiko 8
hapo viko vitu 8. Kwa sababu ya muda tumeiacha. Tumsifu Yesu Kristo.
na finishing ya nyumba. Kama unaweza kudokeza mambo machache juu ya finishing ya nyumba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye finishing ya nyumba lazima kwa sababu umeshajenga nyumba yako na umeshakaa, lazima uhakikishe umefanyaje. Cha kwanza cha muhimu mimi nimekiona kama cha muhimu sana, tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema, kuwasaidia wengine. Hata ukisoma Rumi 12:21 anasema ushinde ubaya kwa wema. Yaani maana yake inatuashiria kwamba hautaki kuchoka kutenda mema. Wewe mwenzako akikufanyia baya, wewe tenda mema, tenda tu mema. Hiyo ndio ziada, ndio thawabu ilipo. Kwa hiyo kwenye finishing hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo hata Watoto nawapandikizia mbegu ya msingi sana kwamba mama alitukana na mama huyu, lakini bado mama huyu amekuja kwa amehitaji kitu, mama ameweza kumsaidia. Kwa hiyo endelea kutenda wema wala usichoke, kadri uwezavyo, endelea kufanya wema. Amina. Alafu jingine, jitahidi kuwa na amani na watu wote. Anasema hii kuwa na amani na watu wote, kwa sababu huu utakatifu hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo ni jambo la jema sana katika finishing ya nyumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, makofi hayatoshi.